Leo nataka niwafundishe wajukuu zangu jinsi ya kuondoa matatizo yote katika mwili kupitia maji, na maji ambayo tunayotumia ni maji haya haya ya kawaida ambayo wewe unayajua. Lakini huu ni msimu wa mvua, kama utabahatika kupata maji ya mvua pia itakuwa vizuri zaidi. Lakini kama pia utabahatika kupata yale maji ambayo yanatoka kwa mfumo wa chemchem, basi napo itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini kama huna bahati ya kupata maji ya aina yote, basi tumia tu maji yoyote yale ya kawaida. Chukua maji yako ambayo uliyatunza ndani, yalikuwa kwenye ndoo, utayachota na kuanza kuyatumia. Hakikisha kama mgeni unanitembelea hapa kwa Bibi wa Afrika, hakikisha unabonyeza hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza na kengele. Ujue hiyo itakusaidia wewe kujiunga na mimi, lakini kupata vipindi vyangu pindi tu ambapo nitakuwa nimeweka kipindi chochote kile, basi utakuwa na uwezo wa kupata. Basi leo nataka nikupe mambo mazuri kuhusu maji. Kitu ambacho kinatakiwa, inatakiwa uwe na imani kubwa, inatakiwa uamini. Kama unasumbuliwa, ndoa yako inakusumbua, labda wewe mwenyewe tu kuna mambo yako yanakusumbua, hayaendi vizuri, labda mke hakutaki, mume hakutaki, labda bosi wako anakusumbua huko kazini, ama una shida za kifedha, ama shughuli zako haziendi sawa, matatizo, mikosi, ukitembea huko njiani wapi, watu wanakuwa wanakuzoga vibaya ama wanakusema vibaya, na haujafanya kitu chochote ama hujafanya kosa lolote, basi unaweza kuyatumia haya maji ambayo umeyaona hapa. Ni maji jamani, lakini tumia glasi ambayo ni glasi mpya. Tafuta glasi yote ambayo ni glasi mpya ambayo utakuwa unaitumia katika haya mambo ambayo mimi nafundisha. Kama nitakwambia utumie glasi, basi hiyo glasi yako ndio utakayokuwa unaitumia. Usitumie glasi ambayo jamani imetumiwa karibia na ukoo mzima. Hapo nyumbani ukoo mzima wametumia hiyo glasi. Usifanye hivyo, tafuta glasi ambayo itakuwa ni mpya kwa ajili ya mambo yako. Basi kitu ambacho utakifanya, haya maji jinsi unavyoyaona hivi kwenye glasi jamani. Ili glasi la kawaida, maji ya kawaida. Kwa hiyo msipaniki. Kitu ambacho inatakiwa wewe ni kutulia na pia kuvuta ile nguvu, yani kuwa na amani fulani hivi katika moyo. Kitu unachokwenda kukifanya ni kitu ambacho kinakwenda kutokea. Yanatakiwa uwe unavuta ile nguvu, unatuliza akili yako, na ili zoezi inatakiwa ulifanye muda ambao umetulia. Kama utakuwa na uwezo, muda mzuri wakati wa usiku ni muda wa saa 9, unaweza kuamka saa 9 ukafanya hii shughuli ama ukafanya hii kazi, utaona matokeo ambayo yanakuja. Na katika kufanya maombi ama kufanya tuseme dua, unafanya kupitia imani yako wewe. Unaweza ukatafuta zaburi yoyote kuhusu tatizo ambalo wewe unasumbuliwa, ukasoma, na kwa upande wa Wakristo, lakini pia kwenye upande wa Waislamu pia unaweza ukatafuta vifungu vyovyote vile kwenye Qur'ani pia ukasoma, na haya maji ukaweza kuyatumia. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya madhehebu hata ya kidini pia wanatumia maji, wanayabariki na watu wanakuyatumia. Ama haya maji pia kuna ishara ambazo wanaweza kufanya kupitia haya maji yakaweza kuwaletea uponyaji. Umeona maji unaweza ukaenda ukapewa, ukaenda kudekia hata katika sehemu yako ya biashara. Kwa hiyo maji yana nguvu sana. Lakini kabla hujaanza kuyaombea, anza kuyasifia jinsi gani ambavyo yana nguvu. Unajua maji yaone hivi hivi. Wakati mwingine ukitaka kutafakari tu ni kitu cha ajabu. Hujajifikiria kuhusu maji. Hebu kaa tafakari. Maji ni kitu gani? Ulishafikiria kitu kama hicho? Lakini maji haya unayoyaona yana umuhimu sana katika maisha ya binadamu. Yana nguvu. Hebu sifia kwamba maji na sifu nguvu yako maji, unafanya tule, unafanya tupate mazao, unafanya tujenge nyumba, unafanya, yani sifia vile vitu vyote ambavyo unavijua kuhusu maji. Maji yanasaidia pia kuponya baadhi ya magonjwa, ni kila kitu sifia. Ukishamaliza soma hivyo vifungu ambavyo ulishafundishwa ama ulishaambiwa kwamba hivyo vifungu vinasaidia shida fulani ama jambo fulani kulingana na tatizo lako wewe ambalo linakusumbua. Relax moyo wako, kuwa na amani, amini kitu unachokwenda kukifanya hapa kinakwenda kutokea. Ukishamaliza kuyaombea vizuri na ukayabariki vizuri, wewe mwenyewe unaweza ukayatumia.
Ukayanywa. Lakini kama unaona hizo nguvu za kufanyia maombi ama kufanyia dua huwezi, basi unaweza kwenda kupeleka kwa kiongozi yoyote ambaye yuko katika dini ama kulingana na imani yako, akaenda kukufanyia baraka zote na akakupa ukawa unayatumia katika vitu vyako mbalimbali. Maji haya haya unayoyaona. Sasa unajua kuna vitu vingine watu huwa wanachukulia kawaida ama wanachukulia poa. Ukisikia mtu anaambia maji yamefanyiwa dua ama maji yamefanyiwa baraka, mtu anakuwa anachukulia poa ama anakuwa na dharau, wakati maji hayo hayo ambayo wewe unayaona ni maji ambayo yanaleta nguvu kubwa katika maisha, yanafanya vitu, yamekufanyia hata wewe mwenyewe hapo ukikosa maji tu siku moja una haha, pressure inapanda. Kwa hiyo maji yana nguvu kubwa, maji yanaweza kubadilisha maisha yako, maji yanaweza kukufanya wewe uondokane na shida zote ambazo ulikuwa unazipitia katika maisha yako, hivyo matatizo yako yakaleta furaha, yakakuletea amani. Kwa hiyo haya ya maji ambayo unayaona hapa. Lakini njia nyingine unaweza ukayafunika vizuri, ukaweka pembeni ya kitanda chako ambapo unalala. Ukiamka asubuhi unaweza ukafanyia dua, ukaomba, ukanywa. Kama usiku itakuletea shida. Kwa hiyo utachagua wewe option ambayo utaiona itakuwa sawa. Na pia haya unaweza baada ya kuyaombea vyovyote vile ambavyo unataka ama kuyabariki vyovyote ambavyo unataka, unaweza ukayatumia hata kudekia sehemu yako ya biashara. Unaweza ukatumia kuoga, kuchanganya na maji masafi. Baada ya kuoga mwili wako vizuri na sabuni, ukachukua haya maji ukachanganya katika maji yako, ukaogea mwili wako. Kama unataka kwenda kuonana na mtu ambaye unataka kusikilize asubuhi, unaweza ukayatumia, unanawa katika uso wako, ukishamaliza unakwenda kwenye biashara. Sasa utaniambia ni kwa nini nisitumie tu maji ya kawaida? Yale ya kawaida ambayo umeyachukua tu yanakuwa hayana nguvu yoyote ile, lakini kama utakuwa umeshaomba kile kitu ambacho unakitaka kupitia hayo maji, nguvu ikapate kutokea, basi nguvu itatokea na utapata mabadiliko makubwa sana. Kitu ambacho inatakiwa ufanye, inatakiwa uwe na imani. Watu wengi wanakuwa hawana imani, ndio maana wafanikiwi. Wanafanya vitu kwa kujaribu, wanafanya yani ile ili mradi, na ndio maana wakati mwingine hata viongozi wenu wa kidini huwa wanachoka kuwaambia. Mwisho wa siku kama ni kufanya ibada ama kufanya taratibu zozote zile za kuelekeza kuhusu kuishi misingi mizuri ya kiimani, wanafanya, wanamaliza na kuzidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu, labda mtabadilika. Unaweza ukawa unahangaika, unaenda kulia kushoto, lakini kumbe kuna vitu ambavyo uko navyo nyumbani hapo hapo unaweza kuvitumia. Lakini kama uamini, inatakiwa uache. Yaani kama unaona kwamba hiki kitu kwamba labda jinsi nilivyozungumza haujaamini, inatakiwa ukiache jinsi kilivyo. Wewe endelea tu na mambo yako mengine ama tafuta vitu vingine ambavyo vinaweza kusaidia. Mimi najaribu kufundisha mbinu nyingi ambazo ni nyepesi na ambazo unaweza kuzitumia nyumbani. Ndio maana nakwambia kwanza, kabla hujaanza kupapasa kulia kushoto, ni kweli ni uongo, yatafakari maji huwa yanafanya nini. Sasa kama yana nguvu ya kufanya vitu vyote hivyo, wewe ni nani asikufanyie? Bila shaka hata wewe pia yanaweza kukufanyia na ukabadilisha maisha yako. Kitu cha msingi inatakiwa uwe na imani, kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani, na pia tuliza moyo wako, tuliza mwili wako, tuliza mwili wako, vuta ile nguvu, hisi ile nguvu ambayo inafanyika katika maji, basi na wewe pia uhisi hiyo nguvu inakuingia katika mwili wako na unakwenda kubadilisha maisha yako. Na mimi nimeshaongea vitu vingi, kwa hiyo itakuwa ni kazi kwako. Kama kuna kitu chochote ambacho utakuwa hujaelewa, angalia hapo chini ya comment, unaweza ukaandika swali lako lolote nikapata kukujibu. Lakini si hivyo tu, kama utakuwa umependa hii video ama kuna kitu hata kidogo ambacho kimekuingia katika akili yako, basi hakikisha unaweka like ili watu wengi wapate kupata hiki kipindi ama wapate kupata ili darasa likapate na wao kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hivyo ndivyo ambavyo utaweza kutumia maji. Nguvu ya maji katika maisha yako ndio hiyo. Maji yana nguvu sana sana.